Sasa tunamaliza kwa Bwana Yesu. 10:5 Mathayo ndio swali langu.
Naam, 10:5 na majini.
Sikiliza, we hao tenashara
Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, Katika njia ya mataifa msiende, Wala katika mji wa watu wa Samaria msiingie.
nini? Safi. Sawa.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Swali, Yesu anasema afadhali fateni kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Swali, maneno haya aliyosema Yesu kasema kweli au ameongopa?
Haya, Waislamu takbir, Waislamu takbir! Raha sio raha. Profesa bwana katoa angalizo, yaani ucheze umo umo ujibu, yaani usikukuruke wala usichimame, ukichimama nchale, ukichimama nchanchale, yaani uende ukajibu kama jinsi ulivyokuwa umelelewa. Haya, mwalimu mwenza.
Haya, swali limeulizwa vizuri kabisa kwamba Yesu alitumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sawa, kama ni kweli ama si kweli. Umeuliza. Sawa, mwalimu ameshaelewa. Bila kupoteza muda, mwalimu, karibu sana. Tengeneza mazingira hapo, Mazinga nataka kujibiwa swali. Leo anapata majibu. Mtu atatokaje Nairobi akose majibu? Hapana, hapana. Karibu.
Swali ya Mazinge ametoa Mathayo 10:5. Au thenashara Yesu aliwatuma akiwaagiza, katika njia ya mataifa msiende, wala mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa nauliza, maneno hayo ni kweli? Kweli kabisa. Sasa nisaidie Qur'ani ukurasa wa 16 ili nimuulize Yesu.
Qur'ani.
Hao Waisraeli ni akina nani? Ukurasa wa 16 maelezo yake Inasemaje?
inasema hivi. Qur'ani Ukurasa 16 maelezo yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Mtu au watu wote wacha Mungu wanaitwa Israeli.
Mtu au watu Ndiyo. Kumbe watu wote wacha Mungu wanaitwaje?
Israeli.
Kumbe watu wote wacha Mungu wanaitwa Israeli.
Israeli.
Na wanafunzi walitumwa kwa Sasa ili nijue nyinyi kama ni wacha Mungu, yani leo, hebu angalisha hiyo kamera huku, hebu angalisha huku.
Waisraeli.